Rais Uhuru Kenyatta hivi leo ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa urais wa hivi majuzi.
Kiongozi wa taifa aliyekuwa ameandamana na viongozi wa eneo la Pwani wanaoegemea mrengo wa Azimio la Umoja wakiongozwa na gavana wa Mombasa anayeondoka Hassan Ali Joho walizuru barabara za Mombasa wakisalimia wakazi ambao walikuwa wamekusanyika kando ya barabara.
Hata hivyo, rais hakuhutubia halaiki ya watu.
Hapo awali rais aliandaa mkutano wa faragha na viongozi hao katika afisi ya gavana wa Mombasa.
Rais Uhuru Kenyatta hajakuwa akionekana tangu kukamilika kwa kipindi cha kampeni. Kutokana na kimya chake, wito umekuwa ukitolewa wa yeye kukumbatia matokeo ya urais na kumpongeza naibu wake ambaye pia ni rais mteule Dr. William Ruto. Hivi leo walionekana kwa mara ya kwanza mjini Mombasa akiandamana na viongozi wa eneo la Pwani wanaoegemea muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na gavana wa Mombasa anayeondoka Hassan Joho pamoja na gavana mteule Abdul Swamad Sharif Nasir. Maelezo ya mkutano walioandaa kabla ya kuzuru barabara kadhaa jijini humo bado hayajabainika kwani ulifanyika faragani. Viongozi wengine walioandamana nao ni pamoja na seneta wa Mombasa Mohamed Faki, mbunge mteule wa Mvita Mohamed Saud Mashele, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, Badi Twalib wa Jomvu na Isula Lesuuda wa Samburu, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Nairobi Esther Passaris, pamoja na aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Timothy Kipnusu, Darubini.